Kigeregere. Unachanganya, unachanganyikiwa. Unaona? Inakuwaje?
Bwana, mimi rais kote Tanzania nimekata makilomita kutoka pande za Majengo kule mpaka kukuta mji wa Tabora, nimekata kilomita kibao, nimegonga gonga sana mipaka barabarani humo.
Uko na wife?
Unajua bwana, bibi mbele bwana nyuma, sasa inakuwaje?
Huyu wife? Huyu ndo wife?
Unauliza tena, unauliza mikofi polisi.
Bwana, hem tuthibitishie.
Nikwambia
Ni kweli mume huyu yeah, nimeongozana naye.
Huyu mume umeongozana naye. Hongera.
Asante.
Umetokea wapi, mkoa gani wewe?
Mkoa nilipozaliwa ni Kigoma.
Mtu yupo.
Hapa gari moja tu 10,000 tu yupo kwao, lakini anaomba bwana lazima turudi kwanza da. Maana bado tuna mechi excess. Tunahakikisha wale wote waliotukaba sisi wauza visu, tunahakikisha wote tunawajeruhi. Huyu tayari kashakufa tayari Tabora United.
Tabora.
Alinikaba mimi muuza visu akajua tutaonana, mwisho wa siku alinikabia kiwambazani. Mimi nimemkabia chumbani. Alafu ukitaka kujua kipigo cha leo kama kimefana, angalia mpaka amesahau na gari hilo hapo. Wamesahau kichapo hicho.
Au.
Sasa mwambieni yule msemaji wao Christina Mwagala, mwambie mpira miguu duniani kote hawatangulizagi mdomo, tanguliza mpira kwanza, mdomo ufuate.
Kwa hiyo mdomo umemponza.
Kamdomo kamemponza. Tena nakwambia anakuja kutufunga goli. Tena pale shukuru refa yule lazimani yule. Leo nilikuwa nampa mkono 5. Mwisho siku zimekataliwa, nimempa kibajaji. Unakumbuka kwenye mechi ya kwanza nilipiga kibajaji kule Chamanzi. Sema mimi kwa sababu jeuri mimi nikachomoa tairi moja, kibajaji kashindwa kusonga mbele.
3-1.
Lakini leo mimi nimempa kibajaji kilichoenea. Anaperuzi tu sasa atakuwa anazunguka nacho mkoani Tabora hapa. Kwa hiyo tunahakikisha wale wote waliotukaba sisi wauza visu wote wanapata majeruhi.
Kwani mmemaliza nani?
Sasa Azam mfunga madishi yule atanieleza tarehe 10 yule nakwambia. Yule yani Jumaa tarehe 10 niwaambie wananchi wote ile convoy ambayo tumeifanya kumfuata Tabora kwa hasira kama zote, ambao tulimuona Likangalombo baada ya uongozi wa Yanga kumaliza ule mchezo dhidi ya Songea, wakaposta akasema huyu kaisha Songea. Sasa kituo kinachofuata no street not surrender, tukutane Tabora. Hapo akasema kwamba match exercise. Likangalombo akasema match exercise why, what is this? Mbona sielewi match exercise kivipi? Wakampa clip ambazo alitufunga goli 3 kule wapi kule Chamanzi kule.
Chamazi.
Likangalombo alilia sana, akamwambia engineer mechi lini? Akamwambia tarehe 2. Akamwambia aha, naam. Si unaona nilivyomchangamkia ndani, nimempa vikibajaji unaambiwa, na pale amepata msamaha wa leva, ulikuwa mkono ule mimi nilikuwa nimempa. Kwa hiyo tuambie wanaotuchokoza sisi Tanzania hii kwamba yeyote anayetuchokoza atakaye tukaba, angalia huko mbele ulikuja kukutana naye sasa.
Sila na wasumbuaga Sila.
Nani yule mfunga madishi, yule mfunga madishi ngoja, yule mfunga madishi tarehe 10 na kwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya.
Gibril Sila. Anawasumbuaga yule.
Pale kuna toto langu ambao nilikimbiaga mimi.
Toto.
Yule sasa mimi tarehe 10 mimi nakwenda na spana na kwenda kumuonyesha Azam bwana, mpira ukiwashinda na mambo matatu ama mawili.
Yapi?
Kwamba mpira ukikushinda unachukua spana unaenda kufunga madishi mtaani, au unachukua madeli unaenda kuuza juisi mtaani huko.
La pili?
Kwa hiyo ice cream nani anataka kulamba koni utamwa Balesa akanilambisha mimi pale.
Kilimo.
Sasa tarehe 10 atajuta kumkaba. Yaani mimi ni askari niliopigwa risasi na Azam. Sasa sikufa, narudi msituni.
Tumalize na hili. Mtani wako yuko Misri, mechi ishaanza.
Toto la Mudi kule naona kuna goli kama 5 hivi kwa haraka haraka, kila nikizizungu naona goli 5. Alafu sasa mechi hii ikiisha goli 5.
Goli 5. Goli 5 kwa Pinipini Kamara.
Unaona hii mechi unaona imeisha sasa, hata mimi mwenyewe nakwenda kumuunga Al-Masry sasa hivi. Nikiwa kama rais wa Tanzania nakwenda kukunja na kula kuku kwa mliji, soda kwa umma.
Unamtazama mtani.
Sasa mtani, mimi sina mtani, mtani gani anayekimbia?
Mtani wako si Simba?
Nani mimi mtani wangu anayenikimbia?
Simba Sports.
Sasa hivi amelitia aibu taifa hili. Sasa hivi ukiniuliza Tabora United na sasa hivi ukiniuliza sasa hivi unipangie wa timu mbili Tanzania hii, Songea United na wa Tabora, alafu na mtoto wa Mdu kamweka, nani yuko bora?
Kwa hiyo sio mtani wako.
Nakwambia Tabora pamoja na Songea wako bora kwa sababu hawakimbii hawa. Kwa sababu unamwona huyu tulivyokuwa tunapo
Almasri moja naongoza.
mama ya ule nimekwambia hivi, yani hapo naomba zizidi. Alafu kwenye mechi ya marejeano naomba wale Almasri wale, naomba waje na jezi.
Waje na jezi.
Mashabiki watatukuta Tanzania. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule yupo kama mbio za mwenge, yule yuko hapa hapa kama mbio za mwenge au treni ile daa mwisho Kigoma. Nimekwambia na hapo bado nimekwambia, unajua kwa nini wamefungwa mapema haraka haraka?
Na hapo bado.
Unakumbuka yani alikuja, yani nguvu zote alikuja kumpa supporter na nani Tabora. Sasa anasahau kama na mechi lake na Almasri kule. Mwisho siku anakuja kumuunga shoga yake nani Tabora. Mwisho siku wamekufa, nimepiga paka mpaka rompoga.
Tutafutane baada ya mechi ya Simba kaka.
Nani mtoto wa Mudi?
Tutafutane mimi na wewe baada ya mechi ya Simba.
Nitakupigia, nimekwambia njoo tuburudika sasa hivi nakula kuku kwa mrija, soda kwa umma, starehe.
Sawa sawa. Enjoy, enjoy mama mtu yupo hapo, enjoy.
Acha tu enjoy. Una enjoy.
Yeah, na enjoy jamani, nampenda sana mume
Na
Wewe mpige busu kidogo.
wangu.